Speaking during a music extravaganza for the Wundanyi and Bura Deaneries held at Our Lady of Mount Carmel Catholic Church in Lushangonyi Parish, Father Matthias Chome emphasized that it is important for the young people to join choirs in their churches, as it is one of the key ways to fully participate in the church service and to build a strong community of believers.
Kwaya nyingi sana ziko na watu wazima, vijana tumeona isipokuwa parokia moja tu ya Mwatate, parokia hizo zote zingine wengi ni wale wa umri ya kati ya miaka 35 kuendelea. Kwa hivyo ni wito kwa vijana ya kuwa kweli mnastahili kumtumikia Mwenyezi Mungu katika hali na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Muko na nguvu, muko na nguvu, muko na uwezo, muko na maarifa. Naomba mkaweze kutumia talanta hizo nyingi ambazo mko nazo ili kumtumikia Mwenyezi Mungu na hasa katika uimbaji.
This call has been supported by various choir leaders from both deaneries who urged the youth to turn out in large numbers and unite in the love of Christ through the ministry of singing.
Vijana pia ninawashauri waweze kujiunga na kwaya, kwa sababu ukiwa katika kwaya utaepuka na mambo mengi sana. So ukijiunga na kwaya utakuwa mahali pasawa, na pia ni kumwimbia Mungu, si kumwimbia mtu ama kumwimbia nani, bali ni kumwimbia Mungu. Kwa hivyo vijana pia ningependa kuwahimiza wakaweze kujiunga na kwaya, wakaweze kumwimbia Mungu.
Napenda tu vijana tafadhali wajihusishe na uimbaji. Uimbaji ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo sote tujihusishe kwa uimbaji.
The event was attended by choirs from various parishes with jubilation and great joy filling the atmosphere. Gabriel Mokoma, Lushangonyi Parish, Taita Taveta.